Huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha kaunti tofauti nchini, madhara ya mvua hiyo yameanza kuonekana. Siku chache zilizopita, wanafunzi wawili kaunti ya Kakamega walipoteza maisha baada ya kupigwa na radi. Kwenye kaunti ya Lodwar, mwanafunzi wa shule ya msingi amefariki usiku wa kuamkia leo baada ya kupigwa na umeme. Mwanahabari wetu Brian Mang'oli anatuarifu.
Wakazi wa kijiji cha Kanan viungani vya Lodwar kaunti ya Turkana wanaomboleza baada ya mwanafunzi wa darasa la sita kutoka shule ya msingi ya Kanan kupoteza maisha baada ya kupigwa na umeme, huku mwingine wa gredi ya tatu aliyekuwa akijaribu kumwokoa mwathiriwa akijipata na majeraha mabaya.
Tumekuwa na huzuni sana kwa sababu ya kumpotesha. Tumepotesha mheshimiwa, ingefika wakati wake tungemuita mheshimiwa, angekuwa president, angekuwa daktari. Tumepotesha mtu wa maana sana.
Wawili hao walibembea pahali ambapo kulikuwa na nyaya za umeme baada ya mvua kunyesha.
Wao ni mtoto mvulana wa ako ni grade 6 hapa ni Canaan Primary, na mwingine ni mtoto msichana mwenye ako na grade ya tatu. Huyo mtoto msichana alikuwa wa pili kupigwa na hiyo stima, kwa sababu wakati alikuwa anakuja kushuhudia ile scene.
Huku mvua ikiendelea kunyesha imeathiri pakubwa kwa kuleta hasara. Wanafunzi kaunti ya Kakamega walipoteza maisha yao baada ya kupigwa na radi. Kaunti ya Kakamega, afisa wa Nairobi aliyesombwa na maji, na Lodwar mwanafunzi mmoja aliyepoteza maisha kwa kupigwa na umeme. Mwili wa mtoto aliyepoteza maisha yapelekwa katika chumba cha wafu cha Lodwar na aliyenusurika endelea kupata matibabu hospitali ya Lodwar. Nikiripotia runinga ya Tandao, Brian Mang'oli.